Novemba 30 mwaka 2024 ilitokea ajali ya ukuta ambao upo katika mtaa wa Viwandani katika kata ya Unga Limited jijini Arusha kuanguka na kusababisha vifo vya watu wawili ambao inadaiwa kwamba waliegesha pikipiki pembezoni mwa ukuta huu kwa ajili ya kujikinga na mvua. Baada ya tukio lile kutokea, watu mbalimbali waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na athari ambazo zilitokea katika eneo hili. Lakini hii leo Disemba 1, 2024, AyoTV pamoja na millardayo.com imefika katika eneo la tukio, imekutana na uongozi wa eneo hili pamoja na wafanyakazi ambao wamezungumza na kusema kwamba taarifa ambazo zilitolewa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kwamba eneo hili au ukuta huu haukuwa na nguzo sio za kweli, na kueleza kwamba ni watu ambao walikuwa wanapita katika eneo hili na kuegesha pikipiki, jambo ambalo ilitokea kwa bahati mbaya kutokea ajali na watu wawili kufariki dunia.
Mimi naitwa Hassani Ramadhani, ni mfanyakazi wa kampuni hii ambayo ni kampuni ya ujenzi wa kutengeneza barabara. Maneno yaliyoongelewa na watu jana si ya kweli, kwa sababu jana ni kila mtu anajiongelea jinsi anavyoona, watu wamelaliwa na ukuta, wamekufa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajipangia maneno ya kuongea, lakini mengi ambayo walikuwa wanaongea si ya kweli, kwa sababu wengine wanasema kwamba ukuta hauna bimu, wengine wanasema kwamba ukuta hauna nguzo. Ukuta una nguzo na bimu, lakini kilichosababisha ni mvua kubwa iliyonyesha, na sio hapa tu, kuna mpaka maeneo mengine kuna sehemu ambayo mvua imenyesha kubwa imeleta madhara, kama huko Mianzini kuna mabango ambayo yamefanyaje, yamedondoka huko na kulalia manyumba ya watu. Kwa hiyo na watu ambao walikuwa wamelaliwa hapa, ambao sehemu ambao wengine wanasema kwamba walisimama, lakini mimi sikushuhudia kama walisimama. Mimi naona kama vile ni wapita njia, kwa sababu hamna sehemu ambaye ya kujiegesha na mvua inanyesha. Ni watu ambao walikuwa wanapita inavyoonyesha, kwa sababu hamna sehemu ambayo ya kujiegesha, labda mtu aseme kwamba amejikinga mvua, hamna. Hiyo ni kama bahati mbaya tu imetokea wakipita na ukuta ukasukumwa na upepo pamoja na mvua kubwa ambayo ilikuwa inanyesha jana saa 11. Ila kwa ukuta jinsi ulivyokaa na nini, una nguzo na una bimu kama unavyoona bimu imedondoka hapa. Ni mvua imedondosha bimu hii hapa, nguzo ile kule, hata kule kuna nguzo ile. Hii ni bahati mbaya tu ilitokea, kwa sababu mambo ya Mungu huwezi kuyajua, kwa sababu ni mvua ndio imesukuma na upepo wake. Mvua imenyesha sehemu nyingi, imenyesha kama kipande, hata majengo kule tunasikia mpaka magari ilikuwa hayapitiki, hayafanyi nini, maji yameingia kwenye majumba ya watu tunavyosikia, kwa sababu hii mvua ilitokea ni upande wa magharibi kuja mashariki. Kama unavyoona hii ni bimu hapa imening'inia. Watu wengine wanasema kwamba hamna bimu, na bimu hii imening'inia hapo. Kwa hiyo ujenzi ulikuwa umekamilika na kila kitu, na nguzo ziko kwa ndani kama ulivyoangalia mpaka mwisho kule. Hii ni bimu ambayo imetoka hapa mpaka kule. Bimu ni zege ambayo imemiminwa kufuatana na nondo. Kazi yake ni kuimarisha ukuta. Kazi yake ni kuimarisha ukuta. Kwa hiyo ukuta ulikuwa ni imara. Kilichosababisha ni mvua tu. Kwa hiyo maneno ya watu ambao yameongelewa ni maneno kila mtu anaongea kwake, lakini si kweli kama unavyojionea mambo yote haya ambayo nimeelezea, bimu hizo, nguzo hizo kwa ndani zimejengwa kwa ndani zote.
Hii ilikuwa ni kama bahati mbaya tu, maana hii sio sehemu ya kuegesha pikipiki, ni sehemu ya nani ya mtaro wa kupitisha maji. Kwa hiyo hapo ni makosa pia kwa pikipiki, lakini ni bahati mbaya. Aliegesha hapo kutokana na kuangalia, labda aliona hapa ndio sehemu anaweza mvua, maana mvua ilikuwa ni kali ya upepo. Kwa hiyo alivyoona labda upande huu kidogo ndio upepo ulikuwa hauelekei huko. Mvua ya jana imeleta shida sana, hata huko nani huko Madadi nasikia sijui kuna mzee mmoja alikuwa amelewa amepelekwa na maji. Yaani kwa ilikuwa ni hatari sana jana. Miti kuanguka ndio shida sana. Hata huko Kereketwa miti imeanguka sana. Hii athari sio hapa. Alafu ni sehemu nyingi tu.
Kwa majina naitwa Festo Raymond, nakaa hapo chini Sinoni. Kwa uzoefu wangu mimi kama fundi, huu ukuta umejengwa muda mrefu na kuna maneno mengi sana yalitokea wakati huu ukuta umeanguka, lakini mimi naweza nikasema kwamba sio makosa ya huu ukuta, kutokana na huu ukuta una nguzo kama jinsi tunavyoziona hizi hapo na bimu hii, lakini ile mvua ya jana ilikuwa ni mvua kubwa sana. Mvua ya jana ilikuwa ni mvua kubwa sana. Kwanza ilikuwa inatisha. Ilikuwa inatisha, si wenyewe tuliogopa kabisa, tukajua kabisa kwenye hii mvua lazima tu kuna cha kutokea. Kwa hiyo isitoshe hii yenyewe hii maeneo hii ajali ilipotokea, hii sio maeneo ya parking. Hii ni maeneo ya njia tu kupita. Kwa hiyo ile ajali iliyotokea jana ni kama bahati mbaya, wale walikuja kutokana na mvua kubwa sana ilivyokuwa inanyesha, walikuwa wamekaa maeneo kama yale kule, wakaona upepo mkubwa unaenda kule, wakaona Warudi huku, walivyorudi huku ndio ikawa bahati mbaya. Kwa hiyo hii kiufupi tu eneo sio ya parking. Kwa ndo kama hivyo. Hapa hamna uzembe kutokana na huu ukuta umejengwa muda mrefu. Kwa hiyo kila kitu kinafikiaga wakati inaweza ikachoka kidogo, alafu ndio ikatokea vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo nafikiri sio uzembe, ila bali huu ukuta ni wa muda sana, ni wa muda mrefu sana. Kutokana sio hapo karibu ndo ajali hapo tulivyoiona sisi kama sisi, lakini kuanzia huko majengo kuendelea huko kwingine mambo mengi tu mengine yametokea huko.